Paul, karibu sana.
Nashukuru.
Baada ya kuwa umemaliza kuzungumzia namna mlivyojiandaa, ni vizuri pia ukawaambia mashabiki matokeo ya ushindi kwenye mchezo wenu wa awali kule Mbeya yana impact gani kwenye mchezo wa kesho.
Kwanza kikubwa sisi tunashukuru Mungu, kama wachezaji tuko sawa sawa kabisa kuelekea mchezo wetu wa kesho. Tumejiandaa vyema kukabiliana na mpinzani wetu hapo kesho, na sisi kama wachezaji na kama timu kiujumla tuna uhitaji zaidi ya matokeo katika mchezo wa kesho. Haijalishi kwamba sisi tuliwafunga katika first round, wao tunajua hawana cha kupoteza, lakini sisi tuna uhitaji zaidi ya matokeo mazuri katika mchezo wa kesho. Binafsi kwanza nawaheshimu Simba, wana wachezaji wazuri, lakini kufunga kwangu goli katika mchezo ule uliopita ilitokana tu na game plan ya mwalimu. Tunafahamu kwamba Simba ni wazuri sehemu gani, lakini pia hawakosi madhaifu yao. Kwa hiyo mwalimu katuelekeza namna gani ya kuweza kucheza katika mchezo wa kesho, kuweza kuangalia yale mazuri yao yasiweze kutuadhibu, lakini pia tutumie madhaifu yao tuweze kuadhibu. Kwa hiyo mchezo wa kesho utabase katika game plan ya mwalimu ambayo tayari kishatupatia, na vyovyote tutakavyokuwa sisi tunahitaji matokeo katika mchezo wa kesho. Binafsi kwanza nawaheshimu Simba, wana wachezaji wazuri, lakini kufunga kwangu goli katika mchezo ule uliopita ilitokana tu na game plan ya mwalimu. Tunafahamu kwamba Simba ni wazuri sehemu gani, lakini pia hawakosi madhaifu yao. Kwa hiyo mwalimu katuelekeza namna gani ya kuweza kucheza katika mchezo wa kesho, kuweza kuangalia yale mazuri yao yasiweze kutuadhibu, lakini pia tutumie madhaifu yao tuweze kuadhibu. Kwa hiyo mchezo wa kesho utabase katika game plan ya mwalimu ambayo tayari kishatupatia, na vyovyote tutakavyokuwa sisi tunahitaji matokeo katika mchezo wa kesho. Unapokuwa senior lazima uwe kiongozi sehemu zote, na kikubwa kwa hapa timu yetu ambapo imefikia ni mentality zaidi kuwajenga ambao ni upcoming. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na bado tunaendelea kuzungumza jinsi ya kuona umuhimu wa kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Najua utakuwa ni mchezo mgumu sana, lakini sisi kama wachezaji tayari tushazungumza ya kwetu. Kilichobaki sasa hapa ni kwenda kutimiza yale mwalimu ambayo ametuelekeza katika mchezo wa kesho. Sisi kama wachezaji na sisi kama safu ya ushambuliaji tumejiandaa vizuri sana kuelekea mchezo wetu wa kesho, na awali tulianza vizuri kwa sababu mwalimu ametuelekeza namna gani ambavyo tulikuwa tumeanza vizuri na sasa hivi tumeweza kushake kidogo. Katika mpira kuna ups and down. Kwa hiyo mwalimu kaweza kuangalia ni makosa gani ambayo tumeweza kuyafanya mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo katuelekeza namna gani ambavyo anaweza tukaweza kufanya na kwenda kufanyia kazi tuweze kurudi katika ubora wetu pia. Mwanzo wa ligi tulikuwa na malengo yetu sisi pamoja na benchi la ufundi, tulikuwa na priorities na option. Priority yetu ilikuwa ni kumaliza katika top 4, na kama itakuwa imeshindikana basi tutaangalia option yetu ya kuweza kubaki katika nafasi nzuri katika ligi. Hilo ndio kubwa zaidi.
Paul, zungumza na mashabiki wa Mbeya City walioko Mbeya na maeneo mengine.
Kikubwa tu ambacho mimi naweza kusema kwa mashabiki wa Mbeya City kokote waliko, tunahitaji support yao na maombi yao. Tunatarajia sana kutokana na jinsi ambavyo tumejiandaa, tunatarajia kuwapa furaha ya point katika mchezo wa kesho. Waje kwa wingi walioko hapa na hata wale ambao wanasafiri waweze kufika salama, waje kutusupport. Tunawategemea sana